Wadau, karibuni kwenye workshop. Kikubwa kabisa tunachotaka kuachieve ni kuona wafanyakazi ambao wanafikia malengo yao ya kupata pesa. Wanakuja kufanya kazi za ndani, lakini watimize malengo, watengeneze pesa zao.
Kwa hiyo mtuambie, na wengine mmerudishwa huku, mtuambie kitu gani kicha kufanya wewe labda ufikirie kuondoka au ufikirie kutoroka.
Sasa uliomba hajakuachia funguo, akirudi anaanza kufoka, nataka mdada ambaye anajielewa.
Ukitaka nuna, ukitaka cheka, lakini nimeshakwambia.
Sawa, tunazungumzia huo ukali. Fafanua ukali kivipi? Mmesema ni wa binafsi, fafanua huo ubinafsi haje.
Kama unapokuwa hufanyi majukumu yako ipasavyo, kwa mimi lazima niwe mkali.
Dada anaelekezwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Unapoona kwamba umefikia hatua inabidi utumie ukali.
Kwa kuwa majukumu yao ambao wameyaweka hayatimizwi kama walivyokubaliana, ndio maana unakuta wanajikuta wamekuwa wakali.
Sasa ninajiuliza, mdada ambaye anajielewa katushatoa taarifa au yeye ndo?
Kuna waajiri wengi wameumizwa na wadada kwa sababu ya waajiri wanawatreat nyinyi kama ndugu, alafu mnakurupukaga tu mnaondoka.
Mimi sasa ili nisimkwaze, inabidi tu nimwambie samahani.
Ni mtu ambaye haweki kitu rohoni, anakuambia hapo umekasirika, sijapenda, najishusha, namuomba samahani, alafu naendelea kama kawaida.
Mimi hata nikimwona amekasirika, mi huwa siongei.
Na ukikosea, mimi nilikuwa nikikosea nilikuwa nakubali, ndio nimekosea. Hicho ndicho alikuwa ananitendea.
Lakini kwa waajiri tunataka kuona na wao wanapata huduma bora, wahudumiwe vizuri, ili wanapowalipa wafanyakazi wao basi walipe mioyo yao ikiwa meupe. Kwa hiyo karibuni sana kwenye hili jukwaa la kutengeneza mahusiano bora, mahusiano rafiki kati ya wafanyakazi wa nyumbani na waajiri wao.